Kitu wamelifanya siku ya leo.
Na naibu rais wa shirika la biashara la kitaifa Mustafa Ramadhani amewasifu wajasiriamali waliovumbua mbinu za kisasa za teknolojia katika maonyesho ya biashara huko Nanyuki. Kupitia ubunifu huo, wafanyabiashara hao walirahisisha namna ya kufanya na kuuza biashara zao kupitia mitandao, kando na kubuni ushirikiano na wafanyabiashara mbalimbali. Baadhi yao, Harriet Chebet na Bernard Mathu, walianzisha mbinu za kuimarisha soko la mazao na bidhaa zao na kuimarisha biashara hadi katika kaunti nyingine. Mathu amewekeza katika elimu kuboresha mtaala wa CBC katika shule.
Establish a business and then well, beautify yourself and stay inside the house. Yes. So we offer quality education, and we've been performing very well.
Colds affects everybody. Lifestyle diseases around blood pressure and diabetes are now affecting 50% of our population above a certain age. Prostate issues are affecting 50% of men above the age of 50. Tummy issues, the gut, H. pylori, amoeba, gastritis, acid reflux is affecting pretty much all the population. So it's just that we haven't reached every, people haven't heard about us. Everybody hasn't heard about us, but the more they hear about us and the more they get value, the more they actually feel the effects of the dawa, the more we continue to grow.
I've seen some herbal medicine and it is all natural. Cosmetics as well. There's very impressive products that I've just seen, all locally made from natural ingredients. I've bought some for myself and the missus, because if I went there without getting them, that I would be in trouble.
Na wafanyabiashara kutoka pande tofauti za nchi wamebaki.